Ni jambo muhimu kweli kweli. Kila mmoja wetu anatakiwa ajihimize kuchinja. Tusijiweke sisi ndugu zangu ni watu wa kupokea, bali tunatakiwa tujiweke ni watu wa kufanya hilo jambo. Masahaba radhiallahu anhum wao ndugu zangu walikuwa kila jambo ambalo jambo hilo amelisema Mtume ikawa sababu ya wao kupata pepo, walikuwa wanalipupia jambo hilo, wakilifanya jambo hilo hata ikibidi kufa walikuwa wanafanya. Niwakumbushe hadithi ile ya Jabir ibn Abdullah radhiallahu anhuma. Jabir anasema siku moja, jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, fi yaumi Uhud, ilikuwa katika vita vya Uhud. Faqala, akasema yule mtu, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, araaita in kutiltu fa aina ana, unaonaje wewe mtume wa Allah, ikiwa mimi nitauawa kwenye hivi vita hivi, mimi nitakuwa mtu wa wapi? Yani yule mtu sahaba anamuuliza Mtume, ikitokezea ameuawa kwenye vile vita atakuwa mtu wa wapi? Tazama ndugu zangu majibu ya Mtume, na tazama baada ya majibu yale sahaba yule alifanya nini. Bwana Mtume akamwambia, fil janna, ukiuawa wewe utakuwa mtu wa peponi. Ikitokezea umepigana umeuawa, wewe ni mtu wa peponi. Jabir anasema fa alqa tamaratin kunna fi yadihi, mtu yule ndugu zangu akatupa tende zilizokuwa mkononi mwake. Thumma qatala hatta kutila, kisha akapigana mpaka akauawa katika vile vita vya Uhudi. Nini kilichomshajiisha sahaba yule apigane mpaka uawe? Ni yale maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipomwambia kwamba ukiuawa kwenye hivi vita wewe utakuwa ni mtu wa peponi. Wewe na mimi labda kama Mtume angalituambia hivyo kwa zama zetu, ningesema ngoja kwanza nikaiage familia au ngoja kwanza nikaweke msimamizi wa biashara zangu na vitu kama hivyo. Lakini masahaba walikuwa wanapoelezwa jambo la pepo, ndugu zangu, walikuwa wako tayari kulifanya jambo hilo. Na sisi ndugu zangu, jambo hili la kuchinja nywele zile ndugu zangu za mnyama zitakuja kushuhudia mapembe yake, kwato zake zitakuja kumshuhudia mtu siku ya Kiyama, na mtu yule ndugu zangu atakuwa mwenye kuingia katika pepo ya Allah. Allah atamuhifadhi mtu na moto na kichinjwa chake. Lakini tafsiri yake ni nini? Kwa sababu kule siku ya Kiyama namna mbili tu zilivyo, aidha mtu awe mtu wa motoni ama aidha mtu awe mtu wa peponi. Kwa hiyo kama mtu hatakuwa mtu wa motoni, tafsiri yake mtu hatakuwa mtu wa peponi. Kwa hiyo kichinjwa ambacho mtu anakichinja kitakuja kumfanya awe apate stara ya kuingia motoni. Tafsiri yake ni kwamba mtu huyu ataingia katika pepo ya Allah. Tumwombe Allah tujalie miongoni mwa sisi. Wallahu ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim Fil alamina innaka Hamidum Majid. Ayuha nnas, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Watukufu ndugu zangu, kwa mara nyingine ya pili naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu ndugu zangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, baada ya kuchinja mnyama huyu wa udhiya, sheria inasema nyama ile utaigawa mafungu matatu, na fungu moja utakula wewe, na fungu jingine utawapa majirani wa karibu, na fungu jingine utawapa ndugu zako wa karibu. Na haitapendeza mjomba wako, shangazi yako asikie kwamba umechinja mbuzi alafu kumpelekea chochote, haitaleta picha nzuri. Na katika wale majirani ambao tunatakiwa tuwape nyama hii ndugu zangu, hata Wakristo pia wanapewa hii nyama. Hata Wakristo ndugu zangu nyama hii wanapewa. Na Uislamu ni dini ambayo haina tatizo na wale Wakristo ambao hawaupigi vita Uislamu. Aya zimekuja nyingi ambazo za kuelezea namna gani sisi tunatakiwa tuishi na wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo inajuzu pia nyama hii ukampa asiyekuwa Muislamu ama Mkristo, na unatengeneza mahusiano mazuri. Vile nyama ile ukaichukua ukampa jirani yako asiyekuwa Muislamu, unatengeneza mahusiano mazuri. Ndugu zetu wanaokwenda hospitali hawa wanaofanya taratibu za kuwapa wagonjwa uji na kuwasafisha na huduma nyingine, huwa wanatuletea taarifa misikitini humu kwamba hawambagui mgonjwa wanapokwenda kule. Mgonjwa wa Kiislamu anapewa uji, anasafishwa vizuri, na yule mgonjwa wa Kikristo na mgonjwa asiyekuwa Muislamu, bali asiyekuwa na dini kabisa, wanampa uji na wanamsafisha na wanamhudumia. Wanatuletea taarifa misikitini kwamba wako wagonjwa wasiokuwa Waislamu wanaingia katika nuru ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa tabia hiyo nzuri. Kwa hiyo Uislamu ni tabia. Nyama ile ukampa asiyekuwa Muislamu, huenda akaupenda Uislamu na akafikia kusilimu. Uislamu unakataza kumpa zaka. Zaka ndio wako watu maalumu, yale mafungu ya watu 8 ambayo tayari Mwenyezi Mungu ameeleza ndani ya Qur'an. Lakini sadaka asiyekuwa Muislamu anapewa na thawabu pia unapata. Ndugu zangu, nimalizie hotuba yangu kwa kuwafahamisha utaratibu mzuri ambao miongoni mwetu tukiuzingatia tunaweza kutekeleza ibada hii ya kuchinja mwakani insha Allah. Shilingi 1000 ukiiweka kwa siku, kila siku moja ukaweka shilingi 1000, hesabu hii kwa mwezi ni 30,000. Kila siku ukawa na taratibu ya kuweka 1000, kwa mwezi ni 30,000. 30,000 ukaifanya mara 12 ni 360,000, ambayo inakuwezesha wewe kumpata mnyama pale Kiembe Mbuzi na sehemu nyingine mnadani wapi. Saizi mbuzi wamefika sana sana siku za Eid ni 150,000, ndio bei kubwa zaidi mimi nafikiri. Kwa hivyo tayari ukiwa una utaratibu huo wa kuweka kila siku shilingi 1000, ukaiweka labda kwenye kijibubu chako ama ukaiweka kwenye simu pia ikawa ipo huitoi hiyo, kwa mwezi ni shilingi 30,000. 30,000 hii ndugu zangu ukaifanya mara 12, manake mara mwaka unapata 360,000 ambayo inakuwezesha wewe kuweza kupata mnyama na kumchinja. Lakini kama hiyo ni nyingi, unaweza ukatengeneza mazingira ya kujiwekea 500 500. 500 500, ukaweka 500 500 kila siku kwa mwezi, tafsiri yake inakuwa ni 15,000. 15,000 hiyo ukaifanya mara 12 ni 180,000 ambayo inakuwezesha wewe kwa mwezi inakuwezesha wewe kwa mwaka huo kupata mnyama na kuweza kutekeleza ibada hii ya kuchinja. Lakini pia watu saba wanaweza wakajikusanya wakawa wana utaratibu wa kutoa shilingi 10,000 10,000 kila mwisho wa mwezi. Na utaratibu huu huko kule msikiti wetu wa Pugu, tuko na msikiti mmoja wa Pugu kule, huko utaratibu huo, na misikiti mingi inafanya hivyo. Mkiwa na utaratibu msikitini watu saba kutoa 10,000 10,000, tafsiri yake ni kwamba kwa mwezi mnakusanya 70,000. 70,000 hii ukiifanya mara 12 inakuwa ni 840,000. 840,000 mnapata ng'ombe wenu mzuri wa 800,000 pale mnadani Pugu wa kuchinja, tena ng'ombe ambaye amefikia kiwango cha kuchinja, hata miaka 3 mnapata ng'ombe aliyenona na mnachinja. Ndugu zangu, utaratibu huu tukiwa nao huu, tutaondokana na adha ya kugombea gombea nyama, ya kujitia aibu katika jambo hili. Jambo hili ndugu zangu linatia aibu sana.
Kwa nini Muislamu ugombee nyama? Jambo ambalo Muislamu unaweza ukalifanya. Kwa hiyo tujitahidi kuweka utaratibu, kuweka nia ya kuweza na sisi kutekeleza ibada hii. Hakuna pepo ya Waturuki. Ya leo hata muumini anakuuliza vipi nyama za Waturuki bana? Kwani kuna pepo ya Waturuki ndugu zangu? Sote sisi tunatakiwa tuingie peponi. Au ndio hatutaki yale maneno ya Mtume akasema kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umati wangu wote utaingia peponi isipokuwa atakayekataa. Masahaba wakastaajabu, pepo tena mtu akataa? Wa man ya aba ya Rasulullah, nani atakayekataa kuingia peponi? Mtume akasema man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi ataingia peponi. Kumtii Mtume maana yake ni kufata suna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwayo ni hiyo kuchinja. Wa man asani faqad aba, mwenye kuniasi mimi huyo amekataa mwenyewe sasa kuingia peponi. Kwa hiyo mlango wa pepo uko wazi kwa kila anayetaka kuingia peponi, na ni makosa kupuuza sunna. Ukipuuza sunna, tafsiri yake unampuuza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni makosa ndugu zangu kupuuza sunna, bali sisi tunatakiwa tuishi kisunna. Kwa hiyo kila mmoja aweke utaratibu, atie nia ya kwamba mwakani Mungu akimjalia kheri atatekeleza jambo hili la kuchinja, na inawezekana mwakani kama hukufika ukafa katikati, Allah akakulipa wewe thawabu kamili kwa sababu nia yako ilikuwa ni kuchinja. Innamal a'malu binniyati. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kutekeleza ibada ya kuchinja. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda anil khulafa'il arba'atil kiram amiril mu'minina sayyidina Abi Bakr.